Ya, sasa kuna muda mtangazaji wa mpira wa redio yule. Unajua utotoni tumefundishwa usifanye mchezo vibaya. Sio vizuri. Ila kwenye mpira unasikiza unasema Bakari Nondo Mwamnyeto anamchezea vibaya. Aishi Salum Manula. Yeye hajamchezea tu, kamchezea vibaya. Unasema nini hiki? Pale pale alipochezea vibaya Kabwili kipindi cha kwanza unasema haya. Namna gani? Kwa hiyo inakuwa mieyusho. Mieyusho. Ila mpira bwana, watu wanasemaga wachezaji wanapata tabu sana. Hivi mshawahi kumwaza refa? Refari. Marefari wanateseka. Kwa sababu wachezaji wanafuata mpira. Ila refa anafuata move, anafuata wachezaji wenye mpira. Unajua kuna mtu anaweza kufanya mieyusho tu, refa yuko wapi? Katikati piga kwa yao yao kule. Washaenda kwa yao yao. Akienda kule, oa mtafute Mzize. Ndio maana kuna muda marefa na mind katikati penalty. Wanachoka marefa. Ila kuna mnanichanganya hapa. Ila kuna sio kila kazi ya kufanya kila mtu. Kama kazi ya urefari. Mkuli hawezi kufanya kazi ya urefari, tuseme tu ukweli. Tuseme tu ukweli. Unajua mpaka mkuli aone kweli hii ni rafu. Aisee, damu imemwagika kitambo sana. Rafu za wanyanyuka mnaacha umama. Kuja. Ya, kakangu firstborn.
Tesa advance yake. Au mwehu hapana. Anakupa hela unaifanyia kazi kweli. Ndaro vipi advance uliiona eh? Hebu nenda Sinza kuna mahindi yapelekwa Marubi. Nyeusi boy. Yaani mpaka Mama Ruby akana nitumie tena kunituma vitu vyake vya nyumbani. Nikasema hapo elekea tutasikia leo utalala nyumbani. Kwanza mnipongeze kwa kwenda Dubai na kurudi salama. Nipongezeni basi jamani. Ni jambo kubwa sana. Kwa sababu na tunaenda Dubai, kuna kona moja kama sikosei, kona ya Lagos ile. Ina kichefuchefu ile. Ina kichefuchefu sana. Na huu ndio ubongo nao ujua. Yaani mbongo anapotaka kupresent kitu lazima atumie negative way, sio positive way. Ili uamini kwamba amekutana hicho kitu. Au amekutana na mtu anataka kuelezea, lazima atumie negative way. Tukakutana na Harmonize, nataka tuambie jamani nimekutana na Harmonize. Ila anajua huwezi kumwamini. Lazima atumie negative way. Kamera zinadanganya sana. Kumbe kama Harmonize ni kafupi vile. Huyo ndio mbongo nayemjua mimi. Unaposti kitu chako tu kizuri umetulia mnakuja ila Harmonize. Ili uulize ila nini? Au ndio wabongo na wajua mimi. Sasa bana, safari yangu kwenda Dubai nimeifurahia kwa sababu nimejifunza vitu vingi.